Bwana, bado kabumbu ambayo inasubiriwa siku ya leo inasubiriwa kweli kweli. Nimekutana na mwamba hapa, mwananchi Young Africans. Mwanangu, mambo vipi?
Safi safi.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana, confidence ni ipi? Mapema sana umekuja katika dimba la Benjamin Mkapa.
Sisi lazima tuwe na confidence kwa sababu sisi ushindi kwetu ni lazima.
Sio ombi.
Lazima. Wale Mbeya City leo kama wale Simba wanawashindwa, lakini sisi lazima tuwanyoshe leo.
Kumbe kuna watu wamewashinda, nyinyi ndio mtaka muwanyoshe.
Sisi ndio komesha yao. Wale tunawafunga ili tuwazirishie wale Simba kwamba sisi tuko vizuri zaidi ya wao. Kwa ushindi sisi lazima leo.
Ukitazama hivi kwa mbali ngapi shehe wangu?
Wale kuanzia 3 na kuendelea.
Kumbe ni mwanzo kuanzia 3.
Kuanzia 3 na kuendelea.
Mbeya City hawa wameminya mnyama kutoka na sare.
Mbeya City kwa mnyama sio kwa Yanga. Mbeya City kwa mnyama sio Yanga.
Kwa ile unbeaten inawezekana ikaongezeka leo.
Leo 49 inaenda kukamilika, tunasubiri 50.
Huyu umemvalisha jezi tu ama naye ni mwananchi?
Huyo mwananchi aliyekomaa.
Mwananchi aliyekomaa. Mambo Kama kawa.
Poa. Kama kawa.
Baba akakuvalisha jezi tu ama wewe kweli ni shabiki wa Yanga?
Mimi kweli ni shabiki wa Yanga.
Mchezaji gani unampenda?
Aziz Ki.
Nani?
Aziz Ki.
Aziz Ki. Unatamani leo afunge? Bwana, leo mnaona mnashinda dhidi ya Mbeya City na kuuliza wewe sasa baada ya baba kunipa uhakika.
Ndio.
Uhakika?
Ndio tunashinda.
Mbona kama una wasiwasi mdogo wangu?
Sina wasiwasi.
Huna wasiwasi?
Ndio.
Bwana, wananchi hao. Faza amekuja na mwanaye amesema na hakikisha bwana furahi tukagawane kifamilia. Bwana, mimi nikukaribishe katika dimba la Benjamin Mkapa.
Asante sana kaka.
Pamoja sana.
Nashukuru sana kaka.
Poa poa.
Sisi ushindi kawaida.
Haya bwana, kawaida yenu nyinyi ushindi. Nataka kuzungumza na Mlimbwende hapa, mwanadada ambaye mapema kafika katika dimba la Benjamin Mkapa. Mambo?
Mambo poa, vipi?
Kinyonge sana.
Hamna, sio kinyonge, kawaida.
Uhakika?
Uhakika.
Bwana, Mbeya City wametoka kumbania mnyama pale Mbeya, nikiwa na maana kupata sare ya goli 1-1. Ukitazama performance ambayo alionyesha siku hiyo, una wasiwasi wowote kuelekea kwenye mchezo wenu leo?
Sina wasiwasi yoyote, kikubwa tunawaheshimu na wenyewe waje wanatuheshimu. Wakitudharau tutawapiga vibaya sana. Wale walangada, sio walangada. Kwa hiyo wajiheshimu. Hatoki mtu.
Hatoki mtu.
Hatoki mtu.
Tunatetema?
Kutetema, nikisema kutetema, leo watambania sana Mayele, watamkaba mpaka. Lakini wakimkaba Mayele anakuja mwingine. Ushindi lazima.
Kikubwa ushindi tu.
Kikubwa ushindi.
Yanga 48 bila kufunga. Mashabiki mnahisi nini?
Hivi naenda 49.
Leo uhakika ya 49.
49 leo kutuzuia hayupo.
Mbeya City hawezi kuwazuia.
Hapana. Kwani wakati tunapata hiyo unbeaten ndani, kwani yeye hayupo? Yupo.
Yupo.
Yupo ndio.
Ndio maana kumbe mnaona kawaida.
Lazima tuvimbe. Hayupo.
Yanga muwaze kufunga.
Hayupo akutufunga. Wangekuwa waisha tufunga, lakini hayupo.
Mwaka kama kawa.
Cha. So mfano tuna kocha wa viwango ambaye anajua nimweke vipi, nifanye hivi, yani kocha wa viwango, sio alangada.
Hakika sana.
Hakika, yani tunatetema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah.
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 Shukrani sana. Huyo ni Mlimbwende ambaye yupo katika dimba la Benjamin Mkapa kuhakikisha anafurahia burudani ya kabumbu ya dakika 90 Young Africans dhidi ya kikosi cha Mbeya City kutoka jijini Mbeya.